Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Jay Mondi ameshare video kwenye ukurasa wake wa YouTube ambayo ameelezea historia yake ya maisha kiujumla, kutokea maisha ya kimaskini ya hali ya chini mno hadi kuwa mtu maarufu duniani ambaye anaingiza pesa kupitia kazi yake ya kudance. Jay Mondi amezungumzia vitu vingi sana, historia ya alipotokea mpaka kufika Dar es Salaam na namna ambavyo alikutana na mpenzi wake Isabella ambaye amembadilishia maisha yake na kuwa Jay Mondi mtu maarufu duniani. Jay Mondi ameanza kuzungumzia historia ya alikotokea huko kwao. Amesema wazazi wake ni wazazi wenye hali ya kawaida kiuchumi. Ametokea katika familia ya kawaida na wazazi wake walikuwa wanatamani kumuona mtoto wao akisoma na akipata kazi serikalini. Jay Mondi amechukua elimu yake ya shule ya msingi mkoani maeneo ya Mbarali. Huko ndiko alikokuwa anaishi na wazazi wake. Jay Mondi anaelezea maisha yake ya huko kwao yalikuwa ni ya kuchungwa sana na wazazi wake, na wazazi wake walikuwa wanatamani kumuona mtoto wao akisoma vizuri na akipata elimu nzuri. Baada ya kumaliza elimu yake ya shule ya msingi, Jay Mondi alipelekwa Mbeya, ni mbali na ambapo alikuwa anaishi huko Mbarali, na Jay Mondi alipelekwa katika shule ya boarding, na huko ndiko ambako safari ya Jay Mondi ilianzia. Jay Mondi anaendelea kusimulia, anasema alipopelekwa boarding ni mbali sana na kwao, ilikuwa inamlazimu kuchukua zaidi ya mwezi mmoja kuonana na wazazi wake, kitu ambacho kilimsaidia sana kwa sababu alikuwa free kufanya vitu vingine, hakuwa tena katika uangalizi wa wazazi. Katika elimu yake ya shule boarding, Jay Mondi anasimulia alikutana na marafiki wa aina tofauti tofauti, marafiki ambao walikuwa wanapenda sana muziki, marafiki waliokuwa wanatumia simu, japokuwa simu zilikuwa haziruhusiwi katika shule hiyo. Jay Mondi anasema alijifunza vitu vingi kutoka kwa hao marafiki ambao alimsimulia kuhusiana na wasanii wakubwa ambao wanacheza na wanaimba vizuri kama Michael Jackson, Usher Raymond na wasanii wengine. Jay Mondi alikuwa inspired na hizo story za marafiki zake na alitamani kuwaona na kujifunza kuhusiana na kuimba na kucheza pia. Katika shule yao ya boarding, siku moja tu inaruhusiwa wanafunzi kutoka nje kwenda kununua bidhaa. Jay Mondi alikuwa anautumia muda huo kwenda katika majengo ya internet kuangalia video za Michael Jackson, Usher Raymond na wasanii wengine, kujifunza kuimba na kucheza. Lakini Jay Mondi mwisho wa siku alijikuta akitamani kuwa dancer zaidi tofauti na kuimba. Na hapo ndipo ambapo safari ya Jay Mondi ilianzia. Jay Mondi alikuwa anatumia muda wake mwingi kucheza na kujirekodi akiwa boarding, kutumia simu za marafiki zake ambao walikuwa na uwezo wa kumiliki simu. Jay Mondi alikuwa anacheza na kujirekodi na baadaye kuangalia video zake mpaka pale ambapo Jay Mondi alimaliza elimu yake hiyo na kurudi nyumbani kwa ajili ya kusubiria ajira. Jay Mondi akiwa nyumbani aliutumia muda mwingi kusubiria ajira. Zaidi ya mwaka mmoja Jay Mondi alikuwa nyumbani na anasema alikuwa bored sana. Jay Mondi akatamani kurudia safari yake ambayo alianza, na alianza kucheza tena kwa kutumia simu za wazazi wake na kujirekodi. Na Jay Mondi anasema kipindi hicho wazazi wake walikuwa hawaelewi sana kuhusiana na simu, na hapo ndipo ambapo Jay Mondi alianza kucheza na kujirekodi. Jay Mondi alianza kupata watu wengi wakimfollow kwenye mitandao ya kijamii kwa kazi yake ya kucheza, mpaka pale ambapo braza wake, anasema ni binamu yake, alikuja nyumbani kwao kuwatembelea na akamsimulia kuhusiana na comedian maarufu ambaye alikuwa anafanya vizuri kuhusiana na kazi yake ya comedy. Jay Mondi alijikuta akipenda sana kazi ya comedy na kuanza kutamani kufanya comedy na akiamini kwamba hiyo ndio itakuwa kazi itakayomtoa. Jay Mondi aliacha kucheza na kuanza kujirekodi, na kama alikuwa anacheza basi alikuwa anafanya kwa njia ya comedy. Jay Mondi alianza kupata watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Video zake zilianza kutazamwa na watu wengi mpaka pale ambapo mama yake alikuja kugundua baada ya kuziona video zake kwenye mitandao ya kijamii kupitia mtu mwingine. Mama yake Jay Mondi alikasirika sana kwa sababu ya kupigwa simu na watu wengine na kuambiwa Jay Mondi amepoteza ndoto yake.
Amekuwa mtu wa hovyo kwa sababu ameingia katika masuala ya kuchekesha. Ni swala ambalo lilikuwa halithaminiki sana hapo nyuma. Wazazi wa Jay Mondi walimkataza Jay Mondi kufanya hiyo shughuli. Jay Mondi alikuwa disappointed sana mpaka pale ambapo alichukua uamuzi wa kuzungumza na wazazi wake. Jay Mondi anasema aliwaelekeza wazazi wake, japokuwa haikuwa rahisi kumkubalia kufanya kazi hiyo. Jay Mondi alianza kupata mafanikio alipofika Dar es Salaam. Watu walikuwa wengi waliomfuatilia na akaanza kupata madili katika kampuni tofauti tofauti, na wazazi wake wakaanza kumwelewa baada ya kuanza kumuona kwenye TV. Maisha ya Jay Mondi ya umaarufu hayakuwa mazuri sana kwa namna ambavyo anasimulia. Anasema Dar es Salaam maisha yake yalikuwa ya ustaa, maisha ya kujulikana na watu wengi, na huku watu wengi wakifahamu kwamba yeye ana pesa, jambo ambalo halikuwa na ukweli kwa sababu ilifikia wakati alikuwa hajui wiki ijayo anakula nini. Jay Mondi alikuwa anatumia muda wake mwingi kukaa ndani, alikuwa anaogopa hata kutembea, anaweza kukutana na watu na watu wanaweza kujua kwamba Jay Mondi ana pesa. Jay Mondi hali yake ya ustaili kwa ngumu, na mpaka ilifikia hatua alitamani kukata tamaa. Safari ya maisha Jay Mondi ilikuja kubadilika mwaka 2022 alipokutana na mpenzi wake wa sasa Isabella, ambaye alimuingiza tena katika kazi ya kudance. Na Jay Mondi anasimulia ilikuwa kama aibu kutoka kwenye comedian kuingia kwenye kudance, na ilikuwa rahisi kuwaaminisha mashabiki zake kwa sababu mashabiki zake wengi waliamini mwanamke huyo yupo kwa lengo la kumpoteza kwenye karia yake ambayo ameijenga kwa muda mrefu. Safari ya Jay Mondi ya maisha mazuri na kuwa maarufu duniani ilianzia hapo baada ya kukutana na Isabella. Anasimulia sasa hivi amekuwa ni mtu maarufu katika nchi tofauti tofauti na amekuwa akifanya kazi kubwa na amefuatwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na watu ambao wanatokea nchi tofauti tofauti. Safari ya Jay Mondi imebadilika sana baada ya kukutana na Isabella na kutoka maisha maskini mpaka kuwa mtu maarufu duniani. Jay Mondi ameshare vitu vingi kwenye peji yake hiyo ya YouTube na amesema ataelezea zaidi namna ambavyo alikutana na Isabella kwenye video nyingine. Unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa Jay Mondi wa YouTube ukaitazama vizuri zaidi hiyo video, na hapa make sure una subscribe na una share nasi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.